Vingi vinazidi kutokea kwenye industry ya music Tanzania, hususan kwenye kile ambacho kinaendelea kwa washikaji zetu Mbosso na Diamond, lakini pia sasa hivi kuna kingine kimeibuka. Bila shaka nayo utakuwa umekutana nacho kuhusiana na post ya mtu mzima Love Bite, by the way, Lava Lava, ambapo amelalamika kuongoza kwa kufanyiwa fitna kila anapotoa kazi zake mpya za kimuziki, na ila akasema anaamini kwamba Mungu yupo atampambania. Sasa kwenye hiyo post yake ambayo ameposti akielezea hivyo, akielezea mambo kwamba mimi ndo mtu ambaye naongoza kwa kufanyiwa fitna. Romy Jones akaingia pale akacomment, unajua zile japokuwa akaifuta, lakini si tunayo. Kama ulipitwa na comment yake, Romy Jones ambaye pia ni DJ wa Diamond Platnumz alicomment kwa kusema okay, alisema sikia Lava, hufanyiwi fitna ila kazi zako sio kali kihivyo. Labda usaidiwe kuandika kama wenzio. No, no maana nusu. Sasa sisi tumeona tumcheki Suma Mnazaleti kwa sababu ni mtu wa karibu sana na Love by Lava Lava kwa sasa hivi, kama utakuwa umegundua hadi kwenye uzinduzi wa EP yake na nini, of course walikuwa wote walikuwa wakienjoy. Asa mimi tumcheki kuzungumza naye kuhusiana na hiki ambacho kakizungumza Romy Jones, yeye kama mtu wa karibu wa Lava Lava amechukuliaje hiyo statement ambayo amecomment kwenye page ama kwenye post ya Love Bites.
La kwanza, wakati EP inatoka, Romy Jones alikuja alicomment pale akasema ni kali sana, lakini tulimuona kaka, ndugu yake ambaye ndugu yake Romy Jones amejirekodi clip akiwa na kina Juku wanasikiliza nyimbo ya Lava Lava Ngekewa, na akasema ngoma kali sana, unasikia kwenye ile clip akiwa anaongea. Leo Romy Jones ambaye alosema EP ni kali na ndugu yake ambaye ndo msanii mkubwa Afrika Mashariki aliposti clip akisema anaipenda hiyo ngoma na ngoma ni kali. Anakuja anasema nyimbo ni mbaya. Lava Lava ameimba nyimbo nyingi na Diamond Platnumz ikiwemo Kibango, sijui Tajiri, nyimbo nyingi sana, Jibebe Bebe. Sasa kama Romy Jones anasema nyimbo za Lava Lava ni mbaya, ina maana Diamond ameimba nyimbo mbaya, Jibebe mbaya, Diamond kaimba mle naye Kibango mbaya, Diamond kaimba mle. Kwa hiyo Diamond siku hizi anaimba nyimbo mbaya.
Alright, so lakini tubidi pia tupigane story kuhusiana na anahisi ni kweli jamaa anafanywa fitna kama ambavyo kasema hapa Lava Lava.
Lava Lava ameandika mpaka ameandika, hajawahi kuandika kwenye historia ya maisha yake kitu chochote kizito kama hicho. Kila mtu anamfahamu Lava Lava miaka yote kwenye muziki, hajawahi kuandika jambo lolote zito kama hilo. Hajawahi kuposti malalamiko ya aina yoyote toka ameanza muziki mpaka amefikia hatua ya kuandika leo. It means amefanya research, amegundua kuna tatizo. Alikuwa akitoa nyimbo kule alikokuwa, baada ya wiki kuna msanii mwenzake anatoa nyimbo. Kwa hiyo alikuwa kama anatengenezewa mazingira magumu. Nadhani amekuja kujumlisha na hii EP, watu wamekuja tena baada ya EP kutoka, watu wameleta skendo na vitu vingine. Kwa hiyo it means anahisi kuna fitna zinaendelea dhidi ya
Still ni off air ya Planet Bongo East Africa Radio hapa, na niko na story kutoka kwa mchizi wangu anaitwa DJ ALLY B. DJ ALLY B bana aliposti kupitia Instagram account yake kwenye Insta story yake akaandika maneno mengi sana. Akaandika maana ya ukubwa ni hekima na busara na kufahamu ni jinsi gani utatatua tofauti ya wadogo zako na za kwako. Kuna jambo unaweza ukalifanya kwa upande wako ukaliona dogo na sana, lakini impact yake ikaleta madhara makubwa sana kwenye industry. Sisi ambao tuko nje ndo tunayoyaona haya. Tumia busara kurekebisha jambo, sio na wewe unakuwa unasupport ujinga wakati unaujua ukweli wa jambo. Sio sawa. Ukiwa mkubwa upaswi kujidhihirishia kwetu. Inapaswa mmalize haya mambo bila sisi kujua. Hii ndio maana halisi ya ukubwa. Sasa ukiangalia na kile ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii na nini, tukaona tumcheck pia mshikaji wetu DJ ALLY B atuambie kitu gani hasa ambacho alikuwa anakimaanisha. Lengo la kuandika haya ni kutokana na hii issue ya Mbosso na Diamond ama ni kitu gani? Huyo hapa ALLY B.
Hilo ni kwa sababu level ambayo amefikia Diamond ni level kubwa sana. Level ambayo amefikia Diamond ni level kubwa sana. Katika hiyo level aliyofikia Diamond hakupaswa kabisa. Najua yeye ni binadamu, ana mapungufu na binadamu wote tuna mapungufu, lakini ni vizuri sana kutumia uishi ambao utaleta mantiki kwa jamii. Mimi hapa nimeongea kama kwa mawazo yangu kama Asumani, lakini ukitumia busara inakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu Diamond ni mentor wa hii game hapa Tanzania.
Kuanza kujibishana au kuanza kujibu Mbosso ni mdogo sana. Kwa hiyo ilitakiwa Diamond atumie busara ya kumaliza hii tofauti na Baba Levo kabla haijaja huku kwenye public. Alitakiwa atumie busara kujibizana na Mbosso kwenye simu baina ya wao wawili, sio kuyaweka kwenye public. Akishaweka kwenye public ni kwamba tunaona madhaifu ya kwake na sio ya mtu mwingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye hapo tayari ni mkubwa, ukubwa aliokuwa nao ni mkubwa sana. Anatakiwa atumie busara kwenye kutatua jambo ili yeye hapo heshima yake iendelee kuwepo, ili yeye hapo ionekane ni kweli zao lake amelifurahia na anafurahia mafanikio ya zao lake, lakini sio hichi kitu ambacho kinaendelea.
Live kutokea Atlanta, Georgia, still tuko na DJ ALLY B. Atuambie sasa, amefunguka hapo wazi kwamba of course issue ndo hiyo hiyo, na akamtaja Diamond like yeye ndo mkubwa na vitu kama hivyo hapo. Sasa ALLY B, huoni kama hii itakuletea shida kati yako wewe na Diamond kwa sababu ya kile ambacho mko nacho, mnaheshimiana and stuff, lakini umeona useme ukweli wako wazi kabisa, kitu ambacho watu wanahisi pengine inaweza kukuletea shida kati yako na Diamond?
Mimi hapo mara nyingi sana hivyo nasimamaga kwenye ukweli na hauwezi kukwepa ukweli. Watu tu wanaongea chini chini, lakini ukweli haukwepekagi hata siku moja. Ukweli ni kumweleza mtu bayana. Sasa yeye atakavyochukulia, whatever it is, I don't care as long as mimi nimetoa mawazo yangu kama Asumani. Kwa hiyo ukikaa ukifikiria na ukitafakari pale unapoamua kusuluhisha jambo, usiangalie upande mmoja, unaweza kuwa unaangalia pande zote mbili na unaangalia ni kitu gani ambacho kilitakiwa kufanyika cha kutumika busara ili mambo yakae sawa, kwa sababu at the end of the day hakuna mtu anamtegemea mtu kwenye chochote kile. Lakini mpaka nimeamua kuongea hivi kwa sababu natamani industry yetu ikuwe kubwa zaidi, natamani kuwe na madiamondi zaidi ya 4, 5, 6, 7, 8, 9 mpaka 10. Diamond yeye ndo sosi ya kufanya industry ya Tanzania iwe kubwa. Diamond yeye ndo mtu wa kufanya kuna madiamondi wengine, lakini sio yeye ndo awe anakuhamisha kusiwepo na hao madiamondi wengine kwa vitu ambavyo unaona kabisa alitakiwa tu visitokee, ili sisi hapa tuendelee kufurahi mziki, ili sisi hapa tuendelee kuwa na hope, ili sisi hapa tuendelee.